أيها الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah ta'ala tuko katika daur ambayo kwamba mzunguko tulonao bado tuko katika ihya ala al-imtihanat, mitihani ambayo kwamba tuko nayo ni mzunguko wa maisha ya mwanadamu. Kuna wale ambao kwamba katika mitihani ile huwa wanaweka matakwa au target ambazo kwamba wameziweka kama wanadamu, na tukiangalia katika mtihani ule ni mtihani wa mwanadamu kufaulu kwake ili apate kuingia katika daraja jingine. Yaani unatoka katika sehemu unaingia katika sehemu nyingine, unapiga hatua ya nyuma kuelekea hatua ya mbele. Yaani ni marhala kama mwanadamu ambapo kwamba anaishi katika marhala tatu katika maisha yake, kuanzia kuzaliwa kwake hadi kufa kwake. Marhala ya kwanza ni marhala dunia. Mwanadamu katika maisha yake ya kwanza ataenda kuyatumikia ni maisha duniani, kiasi ya kuzaliwa kwake hadi kufa kwake, hiko ni kipindi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumwekea, kumhadidia utaishi kulingana na miaka kadhaa. Ndani ya miaka hayo kuna mitihani tofauti ndio ambao kwamba tulionayo. Ama marhala ya pili ni baada ya kufa mwanadamu. Atakapokufa, stage ambayo kwamba itatangulia ni stage ya kaburini, maishatul barzakh ya kaburini. Na maisha yale hayana muda maalum ambao kwamba mwanadamu anaweza kuishi katika kaburi lile, kama vile ambavyo kwamba katika dunia yako hukuwa na muda maalum wa kuishi. Kama wewe mwanadamu ukasema mimi nitaishi baada ya miaka 60 ndio nitakufa, bali ni qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwekea katika maisha yako ya duniani, na vile vile maisha ya kaburini yataisha pale kiyama kitakapo nini, kitakaposimama. Na ni lazima kila mwanadamu ataingia katika kaburi lile, kwa sababu ni sunna ya maisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akamilishe programu ya huyu mwanadamu. Na marhala ya tatu ni marhala imma fil jannati wa imma fi nar. Hapa ndio itakuwa ni stage tatu mwanadamu yeye amekamilika, yani nidhamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huyu mwanadamu wake imemkamilisha katika marhala hizi tatu. Lakini marhala hizi, ndugu zanguni, ni lazima tuishi ndani ya ibada. Yani ukiwa katika marhala ya duniani Maisha yako, pilka zako zote ziwe ziko katika ndani ya ibada. Yani ni asikukute Allah subhanahu wa ta'ala sehemu aliyokukataza na asikukose katika sehemu aliyokuamrisha ibada. Na katika maisha ya duniani ukiishi katika ibada ndio utakuwa ni mwenye kufaulu katika maisha ya barzakh ya kaburini, na vile vile mwisho wako kuingia akhera peponi. Lakini ikiwa katika maisha yako ya duniani huwezi kuishi katika ibada anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala, katika ridhaa ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezitaka yeye, itakuwa maisha yako ya kaburini ni mazito na mashukio yako yatakuwa ni katika moto. Lakini hizi ibada ni lazima tuhudhurishe mioyo yetu. Hatufanyi ibada kama ada, bali tunataka kufanya ibada kama ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Ndio katika ibada yastahili mwanadamu ahudhurishe moyo wake. Tunikaita hutuba yetu ya leo kaifiyatu tahsil hudhur alqalbi fil ibada, jinsi ya mwanadamu kufikisha moyo wake katika ibada, kuhudhurisha moyo wake katika ibada. Ni njia gani au ni jinsi gani mwanadamu itakuwa moyo wake ameuweka katika ibada? Mathalan, tuingie katika ibada ya swala. Ibada hii mwanadamu anakuwa na khayali, vitu vinavyompita katika akili yake. Uko kwenye ibada ya swala, unasoma suratul Fatiha, unaenda subhana rabbiyal azim wa bihamdi, unaenda subhana rabbiyal a'la, lakini hudhur ya mwanadamu katika moyo wake juu ya ibada ile inakuwa na khayal, na ni maumbile ya mwanadamu. Unaweza kuwa wewe unataka jinsi ya kuwa moyo wako uhudhurie katika ile swala, lakini kuna vitu vinakupita kwa akili yako. Mathalan, nikitoka hapa yastahili niende mahali fulani, nikitoka pale ni lazima nitakuwa kumwangalia jamaa yule fulani, nikitoka pale kuna kitu changu nisikisahau mahali, yani vitu fulani vinakufanya nini, vinakupita. Sasa ni jinsi gani tutakuwa na njia za kwenda kuhudhurisha mioyo yetu katika ibada zote tunazozijua? Awalan, kitu cha kwanza, saitaratu ala quwwatul khayal, kudhibiti nguvu za mawazo ya mwanadamu. Yani ukiwa katika ibada ya swala, jinsi gani utakuwa ni mwenye kuchukua tahadhari ya nguvu za mawazo ya mwanadamu ambayo kwamba anayafikiria au yanamjia. Kwa huyu mwanadamu asiwe ni mwenye kutoka katika malengo ya ibada ile kukubaliwa. Kwa sababu niliwahi kusema katika hotuba zangu za nyuma, shida si kufanya ibada, shida ni kukubaliwa ile ibada unayoifanya. Kwa ile tunafanya ibada nyingi, lakini njia ya kukubaliwa ibada ile ndio kuna shida kubwa. Kuna kazi nzito ya mwanadamu kufikia katika kukubaliwa ibada kama zile. Ndio baadhi ya ulama wakasema ibada kuhudhurika katika moyo wa mwanadamu ni njia moja ya kukubaliwa amali unayoifanya. Sasa vipi moyo wetu utakuwa ni wenye kuhudhurisha katika ibada zetu? Ni lazima tuwe na udhibiti, saitaratu ala quwwatul khayal, nguvu za mawazo. Ni ukiingia katika ibada uziinzal, uzitoe, uzibwage, uziweke store maalum ya kwa nyinyi. Sasa mawazo haya, shida hizi, changamoto zile, wakati huu sio wenu, huu ni wakati wa kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unavua, unatoa nguo ile ya mawazo na unaingia katika moyo safi wa kuhudhurisha katika ibada ile.
Na njia hii, ndugu zanguni Waislamu, ni vita kati ya nafsi ya mwanadamu na kati ya nguvu za mawazo. Mwanadamu analazimisha na mawazo yanamvuta katika sehemu ile. Ndio utapata hata ukiwa katika mtihani huu unaoifanya, ikiwa una mawazo ya kitu kingine inakutoa step fulani katika kufaulu katika mtihani ule, kwa sababu umeenda kugawanya akili yako ile, umeipatia kila mahali sekta fulani ya kitu. Uko kwenye mtihani, uko kwenye kitu fulani unakifikiria, uko kwenye shida fulani ilikukabili. Sasa inapata changamoto ya kufikia malengo ya kufaulu mtihani kama ule. Sasa mawazo, shida uliokuwa nazo, balaa, presha uliokuwa nayo, tempo uliokuwa, waambia zote zile uziweke nini? Uziweke kando, uhudhurishe moyo wako katika ibada ile ambayo kwamba unafanya, ndio utakuwa ni mwenye kufaulu na kukubaliwa amali kama ile. Na hiyo inapelekea mwanadamu yabqa mathalan musalli murtakiza, ukiwa wewe unaswali unakuwa akili yako iko katika sehemu ile ya swala, kiasi ya kwamba hata kitu kikitokea katikati ya swala unakuwa hudhuri ya akili ya kupelekea kile kitu hauna. Mpaka mtu anashangaa, mtizame huyu yuko kwenye swala, lakini kuna kitu fulani kinamtatiza, lakini hako nacho. Ndio utaona baadhi ya viswa vinakuja, baadhi ya waliopita wema wanakuwa katika swala, lakini wanatambawa na wadudu fulani. Ule uchungu wa ule mdudu hawaupati kulingana na hudhur ya mioyo yao katika swala ile. Lakini mimi na wewe sasa tukifunga swala, akipita tu nyoka katikati yetu, utaona reaction ya watu tofauti. Utampata mathalan mmoja anamsukumia mwenzake ile simjie, lakini ikiwa utaweka udhur ya moyo wako katika swala, hutohisi hata kuwa kuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinachopita. Hakuna hisia ambayo kwamba utaigawanya, kwa sababu hudhuri yako iko katika swala. Ndio hata utaona mara nyingine kwenye mtihani huu tunaufanya, mathalan unakuwa na concept fulani inakusumbua, lakini kwa hudhuri yako ya kuitatua concept ile hukubali uwezo kwa wengine, hukubali kutapatapa kwa wengine, kwa sababu hudhuri yako iko kwenye kuitatua ile shida ambayo kwamba uko nayo. Sasa hutaki mawazo ya kupelekea kwa wengine namna kama hiyo. Sasa hii ni moja ya kufaulu katika jambo au katika ibada ya mwanadamu, kulingana na kuteka au kuachana na kudhibitisha mawazo ambayo kwamba yanakujia mara kwa mara wakati ukiwa katika jambo lako la ibada. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zanguni Waislamu, ni ilajun hubbu dunya. Mwanadamu akiwa anataka kuhudhurisha moyo wake katika ibada, ni aipatie tiba kwa kupenda dunia. Sababu Imam Ali karramallahu wajhahu anasema hubbu dunya ra'su kullu khati'a, kupenda dunia ndio kichwa cha makosa yote. Wewe ukiwa unapenda dunia, kufanya kwako mtihani itakuwa tofauti na mwingine anasiyependa dunia. Wewe ikiwa unapenda dunia, hudhuri yako ya moyo kuifanya ibada kikamilifu haitokuwa, kwa sababu wewe kupenda kwako dunia ni zaidi ya matakwa yako kwa ibada. Utaka umalize ibada ile, umalize shida zile, ili uingie katika mihangaiko ya kupenda duniani kwako. Sasa ilaju ala hubu dunia, ikiwa wewe uko mbali na mapenzi ya kupenda dunia, utaona mitihani yoyote yanayokujia katika maisha yako ni rahisi, kwa sababu utaona kuna kuwa hii dunia ni kama jisru, Ni kama bridge ya kupita kupeleka katika sehemu ile, kuingiza katika sehemu ile. Utaona kama ni mlango wa kulia kutoka kwa mlango wa kushoto. Yaani ni sehemu ambayo kwamba ni mwanadamu amewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupita tu. Vipi atapita katika sehemu hiyo ikiwa hatakuwa tayari kuweka matakwa yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika ilaji ala hubu dunia, vitu vya kimsingi ambavyo kwamba itakuwa ni tiba ya kupenda dunia kwa mwanadamu, ni kitu cha kwanza kinaitwa ilmu nafi, elimu yenye manufaa. Ukiwa na elimu ambayo kwamba iko na manufaa, kwa sababu talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Ikiwa kutaka elimu ni faradhi ya mwanamke wa kike, mwanamke Muislamu na mwanamume Muislamu ni faradhi kwao. Kwa hivyo hii elimu ni ipi? Ni ilmu nafia, yani elimu yenye manufaa. Ukiwa na elimu yenye manufaa, itakuwa percentage yako ya kupenda dunia umeipatia tija au tiba fulani ya kwa mimi elimu nilionayo yenye manufaa inanitoa katika giza la kuwa dunia si sehemu ya kuishi, dunia si sehemu ya kwa huyu mwanadamu anaweza kuikumbatia, bali ni sehemu ya kupita. Hiyo ni njia ya kwanza. Na katika ilmu nafia, ndugu zanguni Waislamu, kuna mambo muhimu sana mwanadamu anastahili azingatie. Waweza ukapewa elimu, na elimu ni maarifa ambayo kwamba mwanadamu yanamtoa katika ujinga, na utapata kujua ni kwa sababu gani unasoma, si kwa sababu ya kupata kazi. Sababu hapa kuna fikra ambazo kwamba ni potofu za watu wengine, wanaona kusoma ndio kupata kazi nzuri. Hapana, kusoma ni kukupatia maarifa, ujuzi ambao kwamba utakupelekea ujuzi huo kupambanua kwa yale ambayo kwamba yako sawa na kwa yale ambayo kwamba hayako sawa, ili upate kufaulu katika duniani kwa maisha mafupi na vile vile na kesho akhera. Lakini ikiwa unasoma kwa sababu ya kupata kazi nzuri, hiyo si malengo. Malengo ni kupambanua vitu, kuelewa vitu, kuwa na maarifa ya kitu. Ndio hapo hata ukiwa katika kazi na huna elimu yenye manufaa, kazi yako haitodumu. Ndio hapo ukiwa katika business yako na huna elimu yenye manufaa, business yako itafilisika. Kila mahali inastahili ipatikane elimu. Kwa hivyo ilmu nafi ambayo kwamba ni ilmu yenye manufaa ni elimu ya mwanadamu ambayo kwamba itakuwa na maarifatullah, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumjua. Na kabla ya kumjua Mwenyezi Mungu ni lazima ajigundue nafsi yake, aijue hii nafsi yangu iko na shida gani, hii nafsi yangu iko na uzuri gani, ndio itapata kumjua Mola wako. Wanaosema man arifa nafsahu faqad arifa rabbahu, yoyote yule ambaye kwamba itakuwa anajigundua nafsi yake itakuwa anamjua Mola wake. Sasa ilmu nafi' ni kitu cha kwanza muhimu cha mwanadamu anastahili awe nacho ili apate kuweka tiba ya kupenda dunia. Kitu cha pili ambacho kwamba mwanadamu anastahili awe nacho ili kiwe ni tiba ya kuwa huyu mwanadamu kutokupenda duniani kwake ni al-amalu nafi', amali au matendo yenye manufaa. Kwa sababu kuna matendo mingi ambayo kwamba mwanadamu anakuwa nao katika maisha yake. Matendo ambayo kwamba mwanadamu ako nayo, kuna matendo ambayo kwamba yanampelekea katika njia ya kukufuru, na kuna matendo ambayo kwamba mwanadamu yanampelekea katika njia ya kushukuru. Ndio ile imma shakiran wa imma kafura. Sasa katika matendo hayo ndio mwanadamu anaenda kuhesabiwa nayo. Wewe ukitaka kufuzu katika maisha, ni matendo yako ni yawe yenye manufaa, yenye kuwa na tiba ya kutopenda dunia kwako, yenye kuwa na tiba ya kutofuata hawa zako, ni kuwa na tiba ya kujali maslahi yako. Hii ndio inaitwa amalu nafi. Na katika hizi amal, matendo ya mwanadamu, ima yawe ni ya siri au yawe ni dhahiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kuyaweka katika kitabu chako. Ndio utaenda kukuta siku ya Kiyama baadhi ya watu wataenda kuona makosa madogo yameenda kuorodheshwa, wataenda kuulizwa, hata hili ya Rabbi umeenda kuliongeza hapa. Yani jambo dogo ambalo kwamba hata wizani ya mwanadamu anaweza akalisamehe na sione ni kitu, lakini Mwenyezi Mungu anasema kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu utaenda kukikuta katika kitabu chako. Na hivi vitabu vitakuwa aina mbili. Kutakuwa kitabu ambacho kwamba watu wataenda kupewa kwa mkono wa kulia, na kuna kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuwapa watu kwa mkono wa kushoto. Kwa sababu gani wale wapewa kwa mkono wa kulia na kwa sababu gani wale wapewa kwa mkono wa kushoto? Wapewa kwa mkono wa kulia kwa sababu amali, matendo yao nafi, yenye manufaa, ni bora, ni mazuri, ni yenye kupendeza mbele ya watu na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Hajj, fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha'um iqra'u kitabia. Na kwa wale ambao kwamba watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia watasemaje? Watajigamba na kuinua vitabu vyao kusema hiki ndicho kile kitabu ambacho kwamba nilikuwa nakihitaji. Ha'um iqra'u kitabia, chukueni kitabu changu na musome sasa mazuri niliyoyatenda. Inni dhanantu anni mulakin hisabia wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya kutufuha daniya. Kisha mwisho anaambia kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe. Haya ni kwa yale ambayo kwamba mliotanguliza katika siku zilizopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kupokea kitabu chetu kwa mkono wa kulia. Na vile vile kinyume chake, kuna wale ambao kwamba watajutia kwa sababu wataenda kupewa kitabu chao kwa mkono wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Ukubwa wangu, mali yangu yameenda kuangamia kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba amepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Kwa hivyo kulingana na matendo ya mwanadamu, kwa kupenda kwake dunia, ni lazima awekwa na matendo ambayo kwamba ni yenye manufaa, ni matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayakubali, ni matendo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia, mbali na kujali kuridhia kwa watu. Sababu kuna watu wanafanya matendo kwa kuridhisha watu, kuna watu wanafanya matendo kwa maslahi yao juu ya watu, lakini hao watu wote ambao kwamba tunaona ridhaa za kuridhisha watu haiwezekani kumridhisha mwanadamu ambaye kwamba ni mimi na wewe wenye tamaa ya dunia, bali huyu mwanadamu hatakuwa ni mwenye kuridhika. Lakini ukiwa unamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa radhi zako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zinaridhiwa, zinakubaliwa kulingana na matendo ambayo kwamba ulioyatenda hapa duniani.
Mtu au baba mama wasiridhie, lakini akisharidhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi matendo yale yatakuwa ni yenye kufaulu fi dunia wal akhirah. Kusisitiza ndugu zanguni Waislamu, ni mwanadamu akiingia katika sehemu yoyote, ikiwa ni sehemu ya faragha ukiwa uko peke yako, au ni sehemu ambayo kwamba uko na watu, ni lazima ukubali kuhudhurisha moyo wako juu ya hiko kitu, baada ya kukigundua hiko kitu hiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia. Huwezi kuhudhurisha moyo wako kwa kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakiridhii, hakikubali, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba ni tanakudh, haziwezi kushindana. Yaani unaweka moyo wako kwa kuhudhurisha moyo wako kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakikubali, hakiwezi kufaulu kitu kama hiko. Lakini ukahudhurisha moyo wako kwa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikubali, basi itakuwa rahisi katika kufaulu na kukubaliwa matendo yako kama yale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuwa na moyo safi katika kuhudhurisha matendo yetu na kukubalika katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na vile vile Mwenyezi Mungu kukuhutusha katika sehemu ambayo kwamba anaikubali na kutuepusha katika sehemu ambayo kwamba hatoikubali. Nas'alullah al-auna wa tawfiq bima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillah.